Wahenga wanasema chema chenye chanda huvikwa pete. Ni hivyo kweli? Au chenye chema pete yake huja na kuvikwa? Au chema chenye chanda pete yake itakuja tu itavikwa. Tukiachana na hiyo, ngoja kwanza, kuna hii nyingine. Wahenga wanasema usicheke mto kabla hujavuka mamba. Hivyo ngoja kwanza. Usi au mamba akicheka wewe vuka mto, kimbia faster. Yaani ukiwa unacheka angalia maji, maana mamba anaweza kawemo humo.
Mme wangu vipi tena leo, mbona mapema kulikoni?
Kwani wewe mke wangu huna taarifa? Leo kuna pene conference nini press conference press nini nani conference press.
Mbona conference press? Ni press conference mme wangu jamani.
Bwana hiyo hiyo. Kiingereza kilikuja na ngalawa kikaondoka na ndege. Nani mzee Manumbu leo anafanya hiyo hiyo uliosema. Anazungumzia mazito, anasema nataka toe mazito kuhusiana na nani na uchaguzi 2025. Kwa hiyo siwezi kukosa, yani nataka niwahi nikasikilizie nione nini anasema.
Sijui ana kifadulo huyu naye. Pole mme wangu, ukiwahi kurudi basi unisimulie, uwahi kurudi sasa na wewe. Maana nakujua unaweza ukapotelea huko kaenda na kijiweni. Uwahi.
Wewe kwani unanitakia nini hapa nyumbani? Lakini anyway basi nitawahi, najitahidi kuwahi.
A few moments later.
Sasa nadhani tuko sawa, tunaweza tukaendelea na kilichotuleta hapa. Naamini waandishi wa habari wote mmefika kwenye hii press yetu. Nawakaribisha sana. Sasa twende kwenye pointi moja kwa moja. Nina mambo manne ya kuzungumza.
Ujamaa vipi? Mbona hata kusalimia waandishi hamna? Hata kusema wananchi hoye.
Wewe achana na mimi wewe. Umekuja hapa kuleta mpyunda wako kusikiliza mambo ya msingi manne ambayo nataka kuzungumza. Haya mambo mengine ya kusema eti oh, sijui wananchi hoye, sijui waandishi wa habari hoye, wewe unataka hoye itakusaidia nini? Wewe ulivyofika hapo uliniambia kiongozi hoye. Haya, ngoja kwanza niende kwenye pointi moja kwa moja. Kwanza awali ya yote, kabla sijazungumzia hayo mambo yangu manne. Yani nina uchungu moyoni na nina dukuduku kwa wajumbe. Wajumbe walivyonikata jina langu, yani basi tu. Ningekuwa na uwezo wa kuwaroga ningewaroga wote, lakini basi ngoja niachie hapo tu.
Wahenga walisema mtaka cha kuinama sharti ya uvunguni. Ili jamani ndezi unajua, ndio maana lilikosa kura za wajumbe. Sasa linaanzaje kuzungumza namna hiyo na watu?
Leo sijaja hapa mimi kuletewa magubu, sawa? Kama mna magubu yenu pelekeni kwa wake zenu huko. Nimewaita hapa, hii press conference ni ya kwangu. Kwa hiyo sitaki viherehere wala mtu kunionyesha onyesha sijui maswala ya kunigunia gunia na kuona sijui nini nini. Kama unajisikia kinauma chomoa. Haya, naenda moja kwa moja kwenye pointi, sitaki kuchelewesha muda. Jambo la kwanza kabisa, kwenye hili swala la uchaguzi 2025, mimi naona sawa, yani kama vipi kama tumeshindwa kabisa, yani ile hatuelewi elewi, wananchi tugawane sehemu za kwenda. Wa kwanza waelekee Malawi, afu wengine waelekee Kongo. Hapo kwenye Kongo hapo jamani, hapo kwenye Kongo hapo, kumradhi jamani, kumradhi, Kongo kuna vita. Nimesahau kidogo jamani. Tutapoteza mademu zetu na mashuga mami. Jamani, vijana wa mashuga mami. Hapo hapana, narekebisha kidogo, mnisamee. Kumradhi, kumradhi jamani. Natafuta nchi nyingine hapo kidogo na kuna marekebisho jamani, mnisamee kidogo. Nilikuwa nimefikiria vibaya. Ngoja kwanza.
My lord, I wonder.
Hapo naona wengine waende Zimbabwe. Zimbabwe sawa. Sasa kwa hiyo nusu wataenda Malawi, alafu nusu waende Zimbabwe. Lakini mimi sasa sawa, konki wao. Mimi naelekea Botswana. Nataka nikatulie na King Mswati kule, maana mambo yangu na ule jamaa naona kama yanaenda naendana hivi. Kwa wakati wengine mnaenda hizo sehemu zingine, mimi nitaelekea zangu Botswana.
Sasa kiongozi, kabla hujaendelea, naomba nikuulize kitu.
Wewe jishikilie wewe. Jina langu sio kiongozi mimi, naitwa Manumbu.
Haya, Manumbu. Sasa kuna wale ambao wanasema eti kwamba watakiwasha. Waona unawasemeaje hao?
Awali ya yote, wewe dada una mpenzi?
Mbona mpenzi? Sina.
Utampatia wapi na vinyanya uchungu hivyo? Kiherehere kimekuja, kachuchungi. Muangalie kule. Sasa swali gani unaniuliza hilo umeniwahi kwa mbele? Unadakia treni, unadandia treni kwa mbele, utakuja kufa wewe. Utakufa vibaya na kuhurumia wewe binti wewe. Binti wa hovyo kabisa. Hilo swala hilo nilikuwa nalizungumzia swala la mwisho kabisa huko la nne.
We nisubiri sasa, kwa sababu umeshaliuliza, acha nilifanye sasa swala la pili. Nisikilize vizuri kwa makini. Sasa nalivuta kutoka mwisho kuleka la pili. Nimeanza pointi ya kwanza na kuja ya pili sasa kuhusu kukiwasha. Sasa hapo kwenye kukiwasha hapo. Si mmetaka iwe pointi ya pili. Haya sasa nimeivuta kwenye ya pili. Haya nisikilizeni kwa makini.
Kumekucha, kumekucha.
Ona mnavyonitolea macho kama ingedere vile. Mnategemea kabisa nitawaambia hii pointi vizuri. Na ndio maana nilifanyia ya mwisho. Nilikuwa sina cha kuambia hapo kwenye swala la kukiwasha. Kwenye kukiwasha hilo ni grupu lenu, mnabaki wenyewe. Mimi sina cha kusema hapo kwenye kukiwasha. Mtajua wenyewe mkiwashe, mimi simo.
My lord, I wonder.
Sikiwashe wala nini. Watizame kule. Unadhani mimi ndo nitasemea kuhusu kukiwasha? Wajinga. Yeye mbona wanavyonitizama?
Eh?
Haya, sina cha kuzungumza hapo sasa. Naruka na press ni ya kwangu hii. Ole wake mtu aniulize swali lingine la kijinga.
Na nilijua tu pumbavu zako ngedere wewe, na ungejichanganya hapo kati useme kwamba utakiwasha. Ungejua ngedere mwitu wewe.
Mambo nijua itakuwa mazito tu. Naona amekuwa pia ni machungu.
Naamini nimeshaeleweka kwenye hilo la pili. Sasa ni la tatu. La tatu ni kwamba naona kama vipi nchi tuwaachie Wamasai. Tuwape Wamasai kama vipi wote tuvae rubega, tugeuke kwa Wamasai, tushike mikuki na mishale tuanze kuwinda tu.
My lord, I wonder.
Ndio jambo la msingi. Tusihangaike na mambo mengine. Haya mambo ya nchi naona yashatushinda haya. Tuwe Wamasai tu sasa, tuishi zetu na mila huko tukae maporini. Turudi kizamani zamani. Naona labda itakuwa na solution. Haya, jambo la mwisho la nne. Naona mnanitolea macho hapa kama vile mmekuja kusikiliza sijui mambo mazito ya kuchanganya akili. Sikiliza la mwisho hilo, namalizia kabisa. Kama vipi tubadilishane nchi na watu wa mamtoni huko. Tuwape wa China au Wahindi waje waishi hapa afu sisi twende zetu huko. Kwani si hata huko tayari washafanya maendeleo, tuhamie huko kwenye maendeleo waje hapa wafanye maendeleo hapa. Tuone na wenyewe tuwapime, maana naona kama vile wanashobokea shobokea sana. Kama vipi tubadilishane nchi? Wenyewe mnasemaje?
For makasiriko press 1, for majutio press 2. Yaani hapo ninge press 2.
Eti ili nguruwe poli ndo angelipitisha wajumbe ili. Hilo jimbo silingekuwa linaongozwa na makalio.
Ingeongozwa na makalio bibi yako. Muangalie kule na kipana chake. Umekaa kimalaya malaya tu. Sura yenyewe inaonekana kabisa. Muangalie kule. Kimdomo kama vile kinagono. Yaani vizee vingine bwana. Ila wajumbe wangenichagua mimi ndo niongoze hilo jimbo. Ningekuwa kinge mswati wa hilo jimbo, maana najijua mwenyewe.